Mjini, lakini we ni miongoni mwa mashabiki wengi maarufu wa Tanzania, lakini mashabiki wengine walioko mikoani na pembezoni mwa nchi wanawasikilizeni sana nyinyi kutokana na ule ukaribu wenu na vilabu, lakini matamko yenu huwa yanafika mbali zaidi. Tumeshuhudia press conference jana, mashabiki na wanachama na wanaheshimiwa wa klabu ya Simba wakizungumzia kile kinachoendelea, hasa wanahoji kwa nini pesa ilitolewa ya bonus lakini wachezaji hawakupewa, na wakamhoji mwenyekiti kwa kile alichokizungumza kwamba kama kufungwa mara 5 na Yanga yeye anaona kawaida, kupoteza ubingwa mara 4 mfululizo kwa timu kama Simba mwenyekiti anaona kawaida, kwa nini aendelee kuwa mwenyekiti wa Simba? Sasa sisi tukasema tutembelee kwako tusikilize na wewe mtazamo wako ni upi, kwa sababu unawakilisha wengi ambao wanakutazama GB64. Naam.
Unajua, kwanza mwanadamu unatakiwa uwe na shukrani. Umeelewa? Mwanadamu unatakiwa uwe na shukrani. Alafu unapozungumza jambo ujaribu kwanza kufanya brainstorm ya vilabu vingine na mambo mengineyo, ndio uje utoe hukumu ya jambo unalotaka kulizungumza. Wewe unaposema kwamba Simba imepoteza kombe mara 4, sawa, mfululizo, ndio kiongozi atoke. Umeelewa? Kwani Simba alichukua kombe mara ngapi mfululizo? Si mara 4 hiyo hiyo. Je, kuna kiongozi wa Yanga alitoka?
Hapana.
Shindo Msola si alikaa mpaka akamaliza muda wake, wakaitisha uchaguzi, ndio injinia akagombania, akapewa urais wa nini? Urais wa timu. Lakini ni kama Simba tu alipoteza misimu minne Yanga. Lakini kiongozi alikaa pale pale, alibakia maneno tu, watu wanaendelea kuongea, wataongea, lakini mwisho wa siku katiba ya timu, umeelewa bwana, ndio itakayozungumza. Si umeelewa? Yule amechaguliwa na wanachama. Sawa eh? Ndio maana mimi siku zote huwa nawalaumu wanachama wa nini? Wanachama wa Simba.
Kwa nini?
Umeelewa? Ndio alomweka madarakani. Kama ulikuwa unamuona mbaya, kwa nini umweke madarakani? Kama wewe ndio ulimweka madarakani, basi subiri. Ulimweka madarakani kikatiba na kwa taratibu maalum. Basi subiri na kumtoa muda ufike. Kwani yule kachaguliwa pale kwamba milele daima? Kwani muda wake huwa unaokaa ni kiama? Kwamba tunajua dalili tu, hatujui siku ni lini, tarehe ni lini. Tarehe aloingia inajulikana na tarehe ya mwisho inajulikana kwamba muda wake unaoisha ni muda gani. Si umeelewa? Kwa sababu aliwekwa kikatiba, basi atatolewa kikatiba kama taratibu za katiba ya Simba inavyozungumza. Lakini sio usubirie timu imefungwa ndio uanze kelele kelele. Umeelewa? Na haya mambo ni mambo ya ndani. Kwanza unapopiga kelele tunampa faida nani? Umeelewa? Sababu wanachama ndio walimweka pale. Na siku zote mimi nilikuwa nawaambia kila siku, mpaka kipindi kile cha uchaguzi nilikuwa nawaambia tuchague viongozi waliokuwa sahihi. Umeelewa?
Tunakumbuka.
Si nakumbuka nilikuwa nawaambia hata kama kuna kiongozi yoyote anayegombania, wewe atakurubuni kwa pesa.
Piga sana.
Je, angalia ile pesa anayokupa ina thamani gani ya miaka 4. Leo utapewa mfano shilingi 50,000. Mtu anaenda kukaa miaka 4. Mwaka mmoja una siku 365 na robo. Ukizidisha mara 4 unapata ngapi? Unapata siku 1000 na. Chukua hizo siku, hiyo shilingi 50,000, hebu gawanya kwa siku 1000 na kitu, unapata shilingi ngapi kwa siku? Alafu chukua hiyo hela uliopewa sasa kwa siku ni shilingi ngapi? Na mateso, maana yake mechi ya dabi imechezwa siku moja. Sasa iangalie mateso unayoyapata ndani ya ile siku moja ina thamani ya hiyo pesa. Umeelewa? Lakini watu hakunielewa, wakawa wanajua mimi nazungumza bla bla. Si umeelewa? Lakini mimi nilikuwa niko wazi. Umeelewa? Kwamba jamani, tutafute kiongozi aliyekuwa sahihi ambaye tunamuona huyu anaweza akalichukua lijazi la Simba na akalifikisha salama. Unapochagua kiongozi wa Simba, kiongozi